Shukuru sana. Bila kupoteza muda, najua mko hapa tangu asubuhi, lakini mmekaa muda mrefu kwa dhamira yenu njema na mapenzi yenu dhidi ya Chama cha Mapinduzi, CCM oyee! Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Kawe, ndugu yangu Rashidi, Askofu Jiwe la Mbinguni, tumesikia risala ikisomwa na viongozi wetu wa wilaya ya Kinondoni yenye lengo mahususi ya kuimarisha chama chetu, na tunafahamu sherehe hizi ni mahususi kwa ajili ya kutimiza miaka 44 ya chama chetu ambacho tarehe 2, tarehe 5 mwezi wa pili tutakuwa tunatimiza rasmi. Mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi walikuwa na watu wengi wa kuwaalika, walikuwa na wageni wengi wa kuwapa ugeni rasmi, lakini kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Kinondoni ikasema hapana, tumpe Dr. Josephat Gwajima kwa sifa kuu mbili. Ya kwanza, jimbo la Kawe limekaa upinzani kwa muda wa vipindi viwili, kwa maana miaka 10. Tumekosa maendeleo kwa muda mwingi, tumecheleweshwa, lakini kwa ujio wa Chama cha Mapinduzi kukuamini wewe, kukupa bendera yetu, jimbo lile limerudi. Na ndio maana shughuli hizi zimefanyika Kawe, tukijinafasi, tukijidai kwamba jimbo hili linaongoza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, kwa moyo wako wa kujitolea, kupenda kuwa karibu na watu, kusukumwa na maendeleo, ndio sababu pekee za kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Kinondoni tukasema katika shughuli hii tumwite Askofu Gwajima. Tumesikia risala, tumesikia hotuba, tumesikia lengo lao. Tuna mkakati wa ujenzi wa nyumba zote mkoa wa Dar es Salaam. Leo nazungumzia nyumba ya Kinondoni ambayo kwenye risala tumeambiwa imefika linta. Niwapongeze wadau wote waliochangia shughuli hii. Nipongeze nguvu kazi zote za vijana wetu wa hamasa, vijana wa itifaki na vijana wote na wajumbe wa baraza wote wa wilaya ya Kinondoni. Hakika hili jambo mliolifanya si kwa maslahi yenu binafsi, ni kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Tumejenga nyumba ya mtumishi ama tunajenga nyumba ya mtumishi, tunaamini itakuwepo siku zote bila kujali kwamba sisi tutaendelea kuwepo ama hatutokuwepo, bila kujali kama tutaendelea kuwa na nafasi hizi wala hatutokuwa na nafasi hizi. Niwapongeze sana. Ombi letu kwako mgeni rasmi, tumejikuna tulipoweza, tumepambana tulipoweza, lakini tumejikuna tulipojifikia. Mikono yetu ndipo ilipoishia. Tukasema wewe kwa uwezo atakaokujalia Mwenyezi Mungu na kwa mazuri ambayo umeanza kuyafanya, na hakika ukitia neno lako kidogo hatutozungumzia linta tena. CCM oye! Gwajima ya mtumishi kwa kutambua watumishi mishahara yao, hali zao. Moja ya vijana tumekuja na mkakati maalum wa kurahisishia baadhi ya majukumu ya kazi zao.
Na ndio maana sherehe za CCM kimkoa zitafanyika tarehe 6 pale Mabwepande. Unajua ni kwa nini? Kuna sababu kuu mbili kupeleka sherehe pale za mkoa. Ya kwanza, tuna hospitali ya wilaya ya Mpando ambayo nadhani ile ikimalizika kabisa, sidhani kama kuna hospitali ya wilaya kama ile nchi nzima. Lakini tuna ofisi ya chama ambayo unaijenga wewe Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe, ofisi ya mfano wake ambayo imejengwa kwa muda mchache. Gwajima, tunakupongeza sana kwa moyo wako wa kujitolea, maana mimi naita ile sio ofisi, ni nyumba, ina kila kitu kwa hatua za awali. Nadhani ndio mbunge wa kwanza, nadhani ndio mbunge. Mimi nafunua macho yangu, sijui je kama mmeona anajenga ofisi za CCM. CCM oye!